Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 TV. Hii ni B5 Sport, Bongo5 Sport. Tunawaletea kilichojiri kwenye habari zetu za michezo za Tanzania hapa hususan. Sasa taarifa ambayo imegonga watu sana vichwa ni juu ya baba yake Mbwana Samatta bwana. Baba yake Mbwana Samatta amefanya nini? Baada ya kocha Hemed Morocco kutangaza kikosi chake rasmi ambacho kitaenda kucheza michuano ya kufuzu AFCON 2025, bwana, baada ya kukosekana kwa majina ya Simon Msuva pamoja na Mbwana Samatta kwenye kikosi hicho kitakachoenda kucheza mechi za kufuzu AFCON 2025. Sasa kocha wa Tanzania timu ya taifa Taifa Stars Hemed Morocco amewaacha nyota hao wawili kuelekea kwenye hiyo michezo ya kufuzu AFCON 2025. Hii ikaibua maneno mengi sana kwa wadau mbalimbali wa soka baada ya kuhisi kwamba huenda Samatta amestaafu kucheza soka, huenda Msuva naye amestaafu kucheza timu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo Samatta naye amestaafu kucheza timu ya taifa Tanzania. Sasa hii imeibua maneno mengi na ikamfanya baba yake Mbwana Samatta kushindwa kuvumilia na kutoa ya moyoni ya yeye. Anasema bwana baba yake Mbwana Samatta, inaonekana kuna aina fulani ya chuki kutokana na mafanikio ya mwanangu Mbwana Samatta. Bado Mbwana ana nafasi kubwa sana katika timu ya taifa. Samatta na Msuva ni wachezaji muhimu sana kwenye taifa letu. Kwa asilimia kubwa wao ndio wamesababisha tufuzu kucheza AFCON zote mbili. Huyu anukuu maneno ya baba yake Mbwana Samatta baada ya kuchukizwa na mtoto wake kutokuwa ameitwa kwenye timu ya taifa. Sasa kinachoendelea hapa ni juu ya Mbwana Samatta. Aliendelea na kusema kwenye kombe la dunia la mnamo mwaka 1966 mchezaji wa Brazili Pele alipata majeraha dhidi ya Ureno kwenye mchezo dhidi ya Ureno, lakini mechi iliyofuata alicheza kwa sababu alipigwa sindano ya ganzi na wakawa wanamuogopa sababu yupo nje. Hivyo ndivyo inavyopaswa kwa Samatta, vivyo hivyo kwa Msuva. Kocha Hemed Morocco amekosea sana kumwacha Samatta na Msuva, amesema mzee Ali Samatta, baba mzazi wa Mbwana Samatta. Sasa wewe kama mdau wa michezo, wewe kama mdau wa soka, mpenzi wa soka, unaona je, ni sawa kwa kocha kumwacha Mbwana Samatta na Simon Msuva, kwamba kikosi chetu kinajimudu kucheza bila watu wao, au unaona kwamba kocha anatengeneza timu mpya ya Tanzania? Una maoni gani juu ya hiyo kinachoendelea? Tupia komenti yako hapo, sisi tutasoma. Asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 TV. Hii ni B5 Sport, Bongo5 Sport. Tunawaletea kilichojiri kwenye habari zetu za michezo za Tanzania hapa hususan. Sasa taarifa ambayo imegonga watu sana vichwa ni juu ya baba yake Mbwana Samatta bwana. Baba yake Mbwana Samatta amefanya nini? Baada ya kocha Hemed Morocco kutangaza kikosi chake rasmi ambacho kitaenda kucheza michuano ya kufuzu AFCON 2025, bwana, baada ya kukosekana kwa majina ya Simon Msuva pamoja na Mbwana Samatta kwenye kikosi hicho kitakachoenda kucheza mechi za kufuzu AFCON 2025. Sasa kocha wa Tanzania timu ya taifa Taifa Stars Hemed Morocco amewaacha nyota hao wawili kuelekea kwenye hiyo michezo ya kufuzu AFCON 2025. Hii ikaibua maneno mengi sana kwa wadau mbalimbali wa soka baada ya kuhisi kwamba huenda Samatta amestaafu kucheza soka, huenda Msuva naye amestaafu kucheza timu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo Samatta naye amestaafu kucheza timu ya taifa Tanzania. Sasa hii imeibua maneno mengi na ikamfanya baba yake Mbwana Samatta kushindwa kuvumilia na kutoa ya moyoni ya yeye. Anasema bwana baba yake Mbwana Samatta, inaonekana kuna aina fulani ya chuki kutokana na mafanikio ya mwanangu Mbwana Samatta. Bado Mbwana ana nafasi kubwa sana katika timu ya taifa. Samatta na Msuva ni wachezaji muhimu sana kwenye taifa letu. Kwa asilimia kubwa wao ndio wamesababisha tufuzu kucheza AFCON zote mbili. Huyu anukuu maneno ya baba yake Mbwana Samatta baada ya kuchukizwa na mtoto wake kutokuwa ameitwa kwenye timu ya taifa. Sasa kinachoendelea hapa ni juu ya Mbwana Samatta. Aliendelea na kusema kwenye kombe la dunia la mnamo mwaka 1966 mchezaji wa Brazili Pele alipata majeraha dhidi ya Ureno kwenye mchezo dhidi ya Ureno, lakini mechi iliyofuata alicheza kwa sababu alipigwa sindano ya ganzi na wakawa wanamuogopa sababu yupo nje. Hivyo ndivyo Inavyopaswa kwa Samatta, vivyo hivyo kwa Msuva. Kocha Hemedi Morocco amekosea sana kumwacha Samatta na Msuva, amesema mzee Ali Samatta, baba mzazi wa Mbwana Samatta. Sasa wewe kama mdau wa michezo, wewe kama mdau wa soka, mpenzi wa soka, unaona je, ni sawa kwa kocha kumwacha Mbwana Samatta na Simon Msuva, kwamba kikosi chetu kinajimudu kucheza bila watu wao, au unaona kwamba kocha anatengeneza timu mpya ya Tanzania? Una maoni gani juu ya hiyo kinachoendelea? Tupia komenti yako hapo, sisi tutasoma. Asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5.